Et puis unapanda Exode.
Kati wagala okuva.
Unapenda utoke.
Kati wagala okugenda.
Kwenye wanakufunga,
Gye baakusiba,
walikufunga kose na makamba za mondo.
Baakusiba n'emigwa z'ensi.
Unataka Exode.
Then wagala kugenda.
Unataka utoke mdesert.
Wagala okuva mu ddungu.
Kuwa mtu wa prière.
Ba muntu w'okusaba n'ekigambo.
Na kuwa mtu wa parole. Kuko mtu hapa mwenyewe anafika kukitanda.
Waliwo omuntu wano bw'atuuka ku kitanda,
Baba unajua yote, najua blanketi pa.
taata omanyi byonna, naye ebika kwesuuka.
Namuuliza msuhuri lota nini? Silotaki. Mbona uko mchawi?
Buuza waloose ki?
Uko mchawi.
Nze siroota.
Tingiza mwambie uko mchawi.
Muyinyi mugamba oli mulogo.
Mtu mzima Mkristo
Omuntu omulokole
mwenye kwa anatafuta kutoka mdesert.
wagala kuva mu ddungu, tosobola kwebaka oleme okufuna ebirooto,
Hawezi lala ushindi lota. Hawezi.
tekisoboka.
Job kwa anasema que c'est dans le profond sommeil.
Kati Yobu agamba
Ni katika usingizi mzito ndio Mungu anaongea na watoto wake.
mu tulo okwebaka nnyo, Katonda ayogera n'abaana be.
Maana kama ongee naye anakupatie maombi, maana yake uko wake.
Obanga ntako okwolesebwa, tera toli mwana we.
Na leo unakumbukaka
N'ebiri by'ojjukira,
watu nalota huko ma restaurant, kazi yako ya restaurant.
oloota oli mu restaurant, kati ng'osala ensolo, ng'osala abantu mu nsi y'omwoyo.
Unachinja manyama. Kumbe unachinja ndio watu ulimwengu wa roho. Un vrai serviteur de Dieu.
Mtumishi mzuri wa Mungu.
Munatiri yangu siwezi kuwa na 30 minutes ya usingizi.
Nze sisobola kuba eddakiika 30 z'otulo
Nikose kule hata na message tatu nne.
nga newere kufuna meseji 4 oba 3.
Na hata mkanisa niza kuwa ka usingizi kakenibeba.
Ne mu kyakyo otulo bwe tuntwala,
Sirudi yake bure.
sisobola kukomawo bwereere.
Na mtu anaingia mkitanda.
Tinayingira mu kitanda,
Baba unajua yote pa.
taata omanyi byonna, suuka.
Ndakupika simba watu. Kwa hange na vile vinangurumaka.
Weegeze n'abali abafuruutanyo,
Vinakuwa vichawi.
ababasamize.
Kile kia vilala nacho. Ponda tu poile.
Kinyiga ennyindo bakikutamanya.
Simama tu.
Mimi tusabe Katonda.
Sijue wapi umefungiwa.
Simanyi wawe baakusiba.
Tuko tu juste na 5 minutes ya prière.
Tulina eddakiika 5 z'okusaba.
Papa mnisaidie kesho. Niko na vya mingi ya kufundisha.
Munyambe nina bingi bya kusomesa kwenkya.
Ienee 16h40. Niheshimia muda yangu.
Nze nazze mu budde.
Mnisaidie 16h40.
Zibe essaawa 10 eddakiika 40.
Nifundishe pendant 30 minutes.
Nsomese eddakiika 3.
Na 45 minutes ikuwe ya malocalisation prophétique na maombi.
N'eddakiika 45 zibe ez'okusaba n'obunabbi.
Alors, hapa tunataka omba.
Wano twagala kusaba.
Usiombe na fier.
Tosaba n'amalala.
Omba mulugha yenye unajua.
Saba mu lulimi lw'omanyi.
Vita yenye uko nayo.
Entalo z'olina.
Destinée yako ni ya mkubwa.
Destiny yo Kati nene.
Kuko maneno zenye zimeandikiwa.
Waliwo ebigambo byawandiikibwa.
Terre, terre, terre.
Ettaka, ettaka.
Haiko hata limoya.
Si mulundi gumu.
Haiko mara pili.
Si mirundi bbiri.
Mengi mara tatu.
Mirundi 3.
Penye waliprononse maneno.
Kati abayogera ebigambo.
Banalalaka, wanalamuka, wanasema fulani.
Basula ne beebaka ne bagamba gundi.
Aliko na ndugu jina yake Rachel.
Alina muganda erinnya lye Rachel.
Rachel. Rachel. Kwa ndugu Rachel.
Olina muganda oyitibwa Rachel.
Rachel Karabalias. Ketrutas kapleshe Mungu wetu katika tabiri. Ni Fie wako. Haiko hapa. Iko wapi? Shakatus Kaplerias.
Rachel, where are you?
Embredos Kaplei de Vorte. Elambir. Uko na Rachel? Ni nani Rachel kwako? Ikala pale.
Rachel ni yako.
Unamfuata mara ngapi? Shatatus Kaplei de Calidas. Erula si telepota la mer de Blanche. Sela brada sea. Kwanza tetemeka miguu. Eshabadia brade. Shaida brados. Bakia pale.
Sigara.
Rachel wa mama pastor.
Rachel wa mama Musumba Igere.
Tembea pole pole.
Tambura mpora mpora. Tembea bien na fiere. Safi.
Nipigie pa tatu hapa. Shadaba.
Kurako kundi satu.
Dada bwana Shimwaka. Sea bradea. Ketrotas kapleshe de brede bosh. Rachel. Rachel. Emrika tu kasute le perte vanias. Edos kapleias. Kwa mnatafuna couloir prophétique na sasa zinaisha. Pleke blos. Emika tus kapleias. Ebrodas kamia. Il s'assied à mes côtés. Et il me faut sans de tout voir. Niko muma 2000 à 2000 à 2000 à 2000. Rachel wa gani? 2000 njo kwenye niko Kalabadesh. Keplo de site. Chunga nipate dates. Emeka dus kapleshe levelas. Il s'assied à mes côtés. Et il me faut sans de tout voir. Et je vais voir ce soir. Écoute ce que le Seigneur est en train de me parler pour Rachel. Kalula site parte plias. Niko natabiria mzima. Upa mnalalia.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Haya ni maombi yangu, ni maombi yangu kwako. Wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
Tete le promesse.
na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki
Rachel, Rachel, Rachel. Yenge paswa sema, siwezi msemea kwa mikrofoni. Lakini ona gloire juu ya huyu mtoto. Mungefanya kelele ya kufanya hii kitu hapa tunaongea. Kama ilikuwa vita ya mkubwa sana. Paske chini yenyewe mngetafuta mpatia mwenye naye alikuwa na vita ya ajabu. Ele pro de cite par de basheka. Lakini naona gloire juu ya Rachel. Ainsi me parle Dieu des esprits. Oh my God. Asante. Sina haki ya kuambia kitu, lakini Mungu ananiambia nikiwaambie na niko juu ya madhabahu. Mwanamke wanapanda. Piga magoti yako. Baba yako aguse kichwa yako, mama yako aguse mabega yako. Hey!
Marafiki zangu wakujue, funua neema yako, familia yangu ifunua
Hey! Hey!
neema yako, marafiki zangu
Neema yako Baba wakujue
neema yako, familia
neema yako.
yangu ikujue,
Ekalunya site
mataifa yote wakujue, neema yako.
Mbele mtoto asimame pale, nasikia sauti ndani yangu. Je suis rare de prophètes qui disent Mungu anasema na kusema. Mais nasikia sauti inaniambia haiko kesho, lakini leo kuna neema imeshuka juu ya mtoto.
Bwana apende
Atakuwa baraka kwenu. Mbele asimame hapa,
Bantana bayimira wali.
toa lawama. Nyewe wawili kama mtanielewa sijui. Mwa envelope tia ndani offrande. Mwa envelope tia ndani offrande. Ni mtoto wa miaka ngapi? Kama mtasikia bei Mungu ananiambia sijui. Kamate offrande. Tena sadaka ya mzuri. Mbona pote? Mimi napiga magoti yangu chini. Fuata bwanako. Leo kuna kitu nataka déclencher ndani ya watoto wako. Weka mkono juu.
Muse mukono gwo waggulu.
Kama pembeni yako ataomba na uzembe, piga teka shamako.
Oli nemba jasaba n'obunafu mutere akantu kikonde.
Yuko na kudai.
Bw'asaba n'amalala mugambe.